Kwa
Sio condition ya kawaida.
Kwa text message sacrifice. Mbona mwandika kwa text message sacrifice surely? Mtoto wangu.
Si ati sacrifice ati sasa mtoto atolewe.
Mtoto ako half dead. Ako half dead. Najua ulikuwa unataka
Already.
Sacrifice tuko nayo ni ile
kummalizia.
Alafu anytime uliona huyu wakati yenye alikwambia huyu kuna
nimeongea na rafiki yangu mimi.
Many traders lose their money because of market manipulation. That's why Pocket Broker is always the best trading platform in the world. Remember, I tried it out and you can see the results. Remember to use my link in the description box and comment section, and please remember to use my promo code PASTA100 to make big bonuses in your first deposit. Let's make money.
I've been here waiting for this man who is called John. Sababu sometimes some issues can be raised. Ameniambia is waiting sababu tumemwongojea for long. Tumekaa hapo hivyo nyuma tumemwongojea and I see the man. Is this man that is coming?
Eh, ndo huyo.
No.
Yeah.
Okay. Okay, thank you so much.
Vipi John?
Habari yenu? Mambo,
Kasirika yake yote.
Mbona amekasirika?
Kuna issue hapa na sielewi conversation yenye
So wewe umekuwa ukijua muna sacrifice mtoto pamoja.
Kusacrifice.
Of course.
Mtoto mgani huyo?
Mtoto wangu, mtoto mgani tunaongelelea hapa?
We Esbon. Nini huyo anasema?
Si nimeona text message zenyu nyinyi wawili.
Mimi hata nimeshindwa kitu ya kuongea because out of nowhere this man approached me, amechukua simu yangu, akachukua simu ya huyu, aka exchange. So out of nowhere wanasema you have an organization, you've linked me to some Illuminati tabias,
John, mbona surely munifanyie hivi?
you even know the cause of my daughter's condition, why she is paralyzed. So she's claiming that me and you, we've organized such that we paralyze our child for good only because of wealth. I've tried to explain everything here. Mimi hufanya job yangu na mimi if kama ni growth, nimegrow through job. Wewe unaelewa. Niliapply pale, karatasi zangu zikaekelewa tangu nipelekwe branch ya Coast.
Na sasa
So all these zinakuwa related na hii wealth kidogo yenye na acquire saa hii.
Sasa mambo ya sacrifice. Nani amekuambia mambo ya sacrifice?
Nimeona text message nyinyi wote wawili mkitextiana.
Text gani?
Sasa kuniuliza text gani? Si wewe tumesoma na wewe. Si tume exchange simu.
Mimi I've tried to explain, you see?
Mimi
Mimi nimejaribu kumexplainia the cause of everything hapa.
Mimi sijui kitu unaniambia tafadhali.
Hakuna kitu najua
Hmm?
Mi sijui kitu unaniambia.
Nimemwambia
utaruka, lakini mimi niko na evidence hadi ya simu.
hiyo ni conversation ili retrieviwa from Facebook.
Soma hizi message. Huyu ni wewe John.
Babe, please.
Sio ndio tumekupigia simu.
Niache.
Please.
Na huyu nimeongea na yeye.
We can make it. Still, we can still make it, please.
Hata hizi ni picha za huyu mtoto vile alikuwa mmemweka chini.
Surely John, mbona unajifanya best friend kwangu?
Halafu mbona unakataa?
Hizo matunda mnanileteanga, kumbe mko behind me mnanicheka.
Mi sijui. Mi huyo mtu kwanza umemtoa wapi? Mi sijui. Sijui mambo yenye mnaongea.
Mi nimemwelezea vizuri, tulipiga mtoi picha sababu ya condition. I was to transfer her to another hospital. Na waliitisha condition yake, how she is, how she is looking, such that they make a room for me. Nikifika pale nipate tu reception yangu iko best.
So mko happy?
So
Mimi nilikuwa
Ah ah, nyinyi
wanasema
nasaidia mtoto. Mi nilikuwa nasaidia mtoto mimi.
mko happy? Unasaidia mtoto kusacrifice, mnamsaidia mtoto kusacrifice surely.
Mi nilikuwa nasaidia mtoto. Kwani kusaidia mtoto tena niko na makosa tena? Eh?
Hapa hakuna mambo na kusaidia. Hakuna mambo na kusaidia, mshanimalizia mtoto.
cheki, mimi nimejaribu ku explain.
So kama singejua mlikuwa mnataka kumaliza mtoto wangu surely.
I've explained ile yangu yote because unajua hata sahii we were on our way, tulikuwa naenda shopping kidogo, nikamwambia juu tunafaa kumtransfer kwa hosi next, twende tumchukulie 1 2 3, ndio mimi nikikuja nishike naye flight ya kesho. So anasema hiyo flight tumeorganize mtoto aende akuwe sacrifice. Nimemwambia tuende home tu, we can square all this personally.
Amesema ya kwamba sikiza, mtoto ako half dead.
Yeah.
Hata umeconfirm ukisema mtoto hayuko hayuko in good
Eh, najua hali ya huyo mtoto.
Hayuko
condition.
Na ndio maana tulikuwa
hayuko hali mzuri.
Haya, hii half condition umesema ya kwamba ilikuja once.
tunataka kumsaidia.
Sio ndio umesema?
Yeah.
Ilikuja once.
Ni mara moja.
Si ndio?
Yes.
Haikuja ati mara mbili mbili kwa hapa nini? Ilikuja mara moja.
Please, please, babe, please, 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 please.
Niache, usinishike. Nyinyi mnajua kitu imekula mtoto na mnakuja kurukaruka. Mbona unaruka, John?
Mimi
Mbona unajifanya rafiki ya bwanangu?
Tunaweza siku hizi vitu, babe.
Ati?
Twende home.
Hapana, tunamaliziana hapa. Mi story yangu na yako inaisha hapa.
Hapa ni public.
John, I know you are very happy.
Wacha hizo.
Uko happy sana.
Mbona una create drama kwa barabara? Si muende nyumbani muongee.
Hakuna.
Mimi
Sasa mimi
Bro, mi
nimekuambia nilikuwa
nivumilie.
nakuuliza personally,
nataka kusaidia mtoto.
Mimi nivumilie. Unataka nivumilie?
wewe unaona kenye unafanyia ndoa yangu sahii is the best
Wewe unaweza vumilia kitu kaa hiyo?
Haya.
unaweza nifanyia?
Why do you need to sacrifice a kid? To make a kid to be half dead.
Bro,
Mtoi wangu aligonjeka. Mimi kama mzazi sijawahi mtupa.
Mtoto kwa miaka ngapi? Mtoto kwa miaka ngapi?
Sahii ako 4 years old.
4 years.
4 years.
And then you need the kid hakuwe tu sawa whenever the speed of, yani you make a kid to be half paralyzed.
Please, please, babe, please.
Niache, usinishike.
Tulia.
Usinishike.
So personally I've been working on ways ya kuona huu mtoto tumemtibu.
Kama mtoto unaweza sacrifice, mimi ni nani utanifanyia nini wewe?
Na hata sahii tulikuwa tunampiga transfer na nilikuwa nimeconfirm na daktari. Hata tukienda hivi sisi tulikuwa on our way kununua vitu zake za kutumia. Hata ukiniintroducia solar nimemwelezea vizuri.
Kai. John, mnaweza nifanyia hivi?
Mimi personally nimemwelezea.
Mbona za
Hizi vitu tunaendea ni za mtoi bado. Of which hiyo solar system nimeifurahia sababu kwetu at times kuna hiyo power blackout, si ndio? Ule mtoto ako paralyzed. Hawezi kaa bila stima, you see? Hata tumeona it's better tukubuy, lakini kumbe wewe umeleta stories zingine mingi ndani ya hii ndoa.
Sisi tulikuwa tunataka kujisacrifice, tujisacrifice tusaidie mtoto.
But huu ni best yangu tunafanya na yeye na si leo.
Wewe.
Personally anamjua yeye.
Kai.
Sisi tulikuwa tumesema
Ah ah.
Muliona tu mtoto wangu, mbona uko
tutajisacrifice pesa yetu
Please, please, please babe,
sacrifice mtoto wako? Mimi
tusaidie mtoto.
please babe,
Hakuna mahali tulikuwa tuna
usinibembeleze.
please, please, please.
Usijaribu kunibembeleza, usinibembeleze mimi na yangu na yako imeisha hapa.
Take it easy. Take it easy. Take it easy, please. Tunaweza ongea hii bado. We can still make it.
Hatuwezi ongea, tunaongelelea nini?
Please, please, please.
Tunaongelelea kusacrifice mtoto. Eh, tunaongelelea kusacrifice mtoto.
We can still make it.
Hapana, niache.
Please, please.
Niachana mimi.
Hapa ni public.
So nifanyie aje?
Please. Twende home. Vitu zingine tunaweza ongelelea nyumbani jo.
Kai.
Please, please,
Imagine John,
You have a
please,
niache, niache.
you have a wife.
Yes, I have a wife.
Yeah. You have a good one.
John, mbona mko sacrifice mtoto wenyu? Mbona mko sacrifice mtoto wenyu?
Hakuna mtoto tumesacrifice kwani
Babe,
Niache, usinishike, usinishike.
hizi stories, yes, hizi stories zote zinatoka wapi?
Ni mnanifanyia nini?
Hizi story zote mimi hata najaribu kusema twende home tukachukue hizi vitu.
Zimetoka kwa simu, mnatextiana hapa. Usiniambie, usiniambie wewe.
Si twende home tukaongee home.
Wewe hakuna kuongelelea home yangu na yako imeisha hapa. Mimi nimeenda kuchukua mtoto.
Sasa huyu jamaa atakuja atuharibie ndoa.
No, it is your phone.
Hakuna, ni simu yako, ni simu yako wewe na John.
Ni simu yangu lakini
I've not touched your phone.
John, mbona uko sacrifice mtoto wako?
hizi vitu zote bila yeye kuna kitu ilikuwa inaendelea hapa.
Mimi hakuna story.
Oh God, I wish I knew.
Kitu mimi najua nilikuwa nataka kujisacrifice pesa yangu tusaidie mtoto.
John hata alikuwa nisaidie part of the hospital bill ya kutransfer mtoto because
Hakuna mahali ati tulikuwa tuna
Mbona mmeandika kwa
sio
si hata wewe
text
condition ya
unaonanga
message sacrifice?
kawaida.
Mbona mmeandika kwa text message sacrifice surely? Mtoto wangu.
Si ati sacrifice ati sasa mtoto atolewe.
Mtoto ako half dead. Ako half dead. Na John alikuwa anataka
Already
Sacrifice tuko nayo ni ile
kummalizia.
alafu anytime uliona huyu wakati yenye alikwambia huyu, kuna time amekwambia anafeel kwamba mtoto si wake.
nimeongea na rafiki yangu mimi.
Alikwambianga?
Ai.
Mimi naona
ashainiambia, ashainiguzia kitu kama
Ashaikwambia hiyo kitu?
Guy.
Ah, ngoja, simama hapa.
the more hii kitu inaendelea, the more hii kitu inaendelea, naona kama tutakosana sasa hapa juu, sababu hamtaki kunielewa mimi.
This simama hapa hivi. Hapana kwa sana. Haya, so ashaikwambia kwamba, ngoja kwanza, ashaikwambia kwamba anafeel mtoto si wake?
ashainiguzia kitu kama hiyo eh.
Eh, ashaikwambia anafeel mtoto si wake. So ndio akaamua kwenda kumfanyia hii kitu anamfanyia. Half dead. The kid right now ako half dead. Si ni kweli?
Na sasa
The one part of
Ningekuwa nampeana, ningempeana mtoto wote, but one.
unajua ile magonjwa ya kutengenezwa na wanadamu.
Na mimi personally, I'm a Christian mimi
You are a Christian. So that's why you decided to make
Hata mambo ya Christian hapa.
by birth. Hakuna mahali naweza fikiria mimi personally.
Ushatextiana, ushanitolea mtoto sacrifice.
Najua mtoto ni nini, nika sacrifice mtoto wangu, unaona? Hizi ni allegations.
Kama upendi mtoto, kama mtoto unajua si wako, si ungemwachana na yeye?
Na
Niache, usinishike, usinishike
Do you have a kid?
mimi sasa hata Kenya naona
wewe.
Eh?
mlikuwa mnaniitia hizi story kusema ukweli.
unajua hizi stories hata sikuwa na expect
Eh, umeitwa hapo ndio
Naambiwa mimi
hizi vitu zinaweza fika hapa.
ujue. Wewe ndio the cause.
Personally sikuwa na
Hapa wewe ndio the cause.
mimi ndio the cause na
expect hiyo story inaweza fika hapa.
Of course.
tulikuwa tunataka kusaidia mtoto wako, mimi ndakuaje the cause.
Unamsaidia kumtoa half dead.
Please. Mimi I didn't expect all this yenye unaona unanionyesha hapa sahii.
Unamsaidia kumtoa half dead.
Umekuja vizuri, unataka
God, I wish I knew it.
Mimi kitu nilikuwa
kuniuzia.
Na
najua ni emergency.
Out of all that, now sahii unaona unanivunjia ndoa na unafurahia.
Who? Mimi sijavunja ndoa.
ni simu yako. Hiyo tunaongelelea about simu yako. Simu
Babe,
It's not my phone.
yako ndio inaonyesha na kila kitu.
si nimekuwa na simu hata kutoka home.
Acha kuniita, don't babe me actually.
Si nimetoka na simu kutoka home.
So Si nimeona, kwani ulikuwa si nimeona hizo text message.
Sasa babe, si bado nitakuita babe, please. Hizi vitu ni huyu jamaa ndiye anazileta.
Guy.
Hizi jamaa, hizi vitu zote hazikuwa kwa plan zetu. In fact hata you are even spoiling our day.
Acha mimi hata siamini kitu.
Boda na huyu
Tayari usha spoil day yetu hivyo.
Guy.
jamaa umemtoa wapi?
Huyu msee hata sijui ametoka wapi. Unajua jamaa just from nowhere tumekutana naye akataka kutuuzia sababu alituona we are a nice couple. Ameanza tu hivyo.
Bro, hii story gani sasa tena bro?
Na mimi hata nashuku ni kama wanajuana sababu
Kusema tu ukweli.
Hebu nikuulize.
mbona why us? Mbona sisi kwa
Not you.
Mi I was busy, umenitoa kwa kazi yangu, umenipigia simu ukaniambia kuna
hii hao watu wote wako hapa kwa barabara. Peter, this is a busy street.
Do you know that this thing can make you to regret why you did this?
emergency.
Inaweza kufanya u regret kwa life yako yote.
Do you know you have no any evidence?
How can I regret something I didn't do?
The evidence it is here, my brother.
These texts, hata hizi texts na hizi photos zilikuwa za daktari.
Even with photos. Which daktari?
Daktari na mtoto.
This daktari na John, sauti yako ukiongea John.
Daktari yako wapi hapo?
John John
Ulikuwa unamwambia nini John basi?
Mimi nilikuwa ninatafuta daktari
is my workmate.
Workmate?
Ye mwenyewe akaniambia, ah, nimeona huyu daktari na anataka aone mtoto vile
kwa picha.
So but okay, thank you.
anakaa. Hivyo tu.
Thank you so much. Lakini John umesema kwamba John amesema kwamba ulimwambia huyu mtoto hafai kuwa wako.
Hakukuwa na issue ingine mingi. That was before. That was back in the days.
So that's why you decided John gave you an advice to give a sacrifice of this.
Lakini
Kai.
uulize hata mamake kama kuna siku mimi mwenyewe hata nimekosa kuingia kwa hiyo nyumba bila kuenda kwa mtoto.
Nisiulizwe, mimi sijaribu kuulizwa, nishaona text message.
Naanzanga kwanza na mtoto. I first of all napea mtoto wangu priority yake, time yake nikae naye. Hata yeye akiniita ananipatanga tu hapo kando ya mtoto. Could I have done that kama mimi ndio mwenye nimemsacrifice?
Kwa kila kitu unafanya una pretend, una pretend.
Na unaona
Mimi na actually usinite, don't babe me, don't babe me.
babe, unataka kusema na pretend
Usinimalizia mtoto.
vile napenda mtoto unasema hivyo?
Unampenda wapi? Unampenda kumsacrifice. Unampenda kusema hata sijui niseme nini Mungu wangu.
Bro, naona kama hapa
Ai, Jesus.
umeamua uniharibie ndoa, lakini acha ning'ang'ane.
Niache, niache, acha na mimi niende kwa nyumba.
Please babe, please, please,
Usinifuate.
please,
Usijaribu kunifuata mimi, usinifuate.
Nini hizi story bro.
please. Wacha kuwa hivyo. Usikuwe
Sorry to say, lakini
Ai,
violent hivyo. Hapa ni kwa lunch.
hizi story
Mungu.
Hapa ni
why do
Ai.
kwa lunch. Twende home please.
hazijanibamba.
Mbona mfanye hivi?
Twende home.
Ona
Usinishike.
Na mbona mfanye hivi?
Tunaweza enda home please.
Mbona
Tunaweza enda home tukaongee.
mbona umechukua simu yake unasoma text?
munifanyia hivi?
Usikuwe hivyo.
John, mbona unifanyia hivi?
Text za nini?
Mbona munitole mtoto?
Hata mimi nimechukua simu.
Mtoto
Wao wenyewe ndio wamejitolea simu zao.
Niache.
So mimi sitashika simu ya mtu.
Ai.
sasa venye inaendelea, mi ndakasirika.
Kai. Niache, usinibebe.
Acha tu mimi mi
Twende home tukaongee home.
Ah, usinibebe.
ndakasirika
Utakasirika ufanye nini?
hii mnaniharibia siku,
Usikuwe hivyo.
Ai.
mnaniharibia siku yangu.
Please.
Wewe mbona ufanye hivyo? Unaharibiwa sifa nini?
Niache.
Mimi hakuna mtu nimetoa
Usinishike.
Please.
sacrifice, nilikuwa nataka
Usinishike.
Twende home.
kusaidia kujisacrifice nipeleke mtoto hospitali.
Na mbona ukaandika message? Mbona ulisema uliandika text message?
Please.
Mbona si mtu mwingine, ni nyinyi wawili?
Mbona ukatumia simu yao kuandika message, kuongea na huyu ukikwambia akikwambia njia ya kupata pesa?
Eh? Nyinyi wawili. God.
Nimekuelezea hivi. No, wacha nikwambie. Huyu tunafanya naye kazi, si ndio?
Najua mimi hata siamini. Siamini mnaweza nifanyia hivi.
Wewe immediate neighbor mwenye unaweza fikia ukiwa na shida ni nani?
God.
Si ule mnafanya naye? I reached out to him na akaniambia kuna daktari anajua, maybe aenda mconsult, kutoka hapo ataniambia their feedback.
But you are the one who planned to have the kid akuwe paralyzed.
Siwezi plan mtoto wangu akuwe paralyzed personally, siwezi hata kwa madawa.
Kaisa, unaruka nini? Ni unaruka hapa na text message nasema.
John alinitumia text akaniambia nilienda kwa daktari na nimemwongelesha na anataka kuona ile picha na yeye akuwe na ile.
Ai.
Wa?
Sasa jina sacrifice ilijiandika.
So
Jina sacrifice ilijiandika.
Mimi nashangaa.
Wa?
no, alisema not unless
Kai, kai.
Mi hata nashangaa,
Why are you doing this
kama tunaweza
Ai,
mi hata
guys?
kai.
Why are you doing this?
nashangaa hii story yote ni
Why are you doing this?
hii story yote, unajua hii
these guys are my
Can the
story yote bro.
friends.
kid go back to the trauma itself? Mtoto atarudi akuwe sawa vile alikuwa.
Kai.
Mtoto anarudi akuwe sawa, atarudi
Atarudi.
Atarudi akuwe sawa aje?
akuwe sawa. Si tunaenda hosi,
Nani ushaiona amekuwa paralyzed
Naenda hosi,
si unaenda hosi,
mtoto akarudi sawa?
tulikuwa
Usilani.
si tunamshughulikia tumpeleke hosi
tunamshughulikia kwenda hosi mtoto ama
Kai.
for real. Wapi tunaweza pata medication kama si hosi? Na tuombe please.
Sasa niulize, ushanimalizia mtoto.
No, nakuelezea the only place tunaweza pata medication yake ni hosi na maombi.
Sitaki mambo yako.
Please babe, tunaweza enda tukaongee home. Huyu mtu hata in fact hata sioni kama naendelea na conversation yake anymore, sababu in the first place ameharibu siku yangu kabisa.
Mpe simu yake, mpe simu yake. Mpe simu yake.
Nipe simu yangu wewe, na usijaribu kunifuata, usijaribu kunifuata.
Babe, shika please, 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 twende home. Ah, usikuwe hivyo babe, please.
Unafuata nani? Achana mimi.
Babe, please, twende home.
Hapana, so ulishamaliza mtoto.
Twende home tukaongee.
Hapana.
Please.
wewe unaona sasa story yenye umeleta.
Mbona wewe ufanye haya? Mbona ufanye?
Ah, mi hata sitaki story, hata mi nimeenda zangu.
Watu wanasema nimesacrifice mtoto wao.
This is the life in the street, guys. This is the life in the street, guys. I never knew that this will come to happen. I think the director, you can see very well. Today we have new director because you know our director lost the father. It's so painful, guys. So painful, guys. So painful. So painful, guys, if you can see very well. So painful. It's so painful. Here they are, guys. So painful. It is so painful, guys. She's learning, even anataki kusikia stori zake. My God, my God. What is wrong with men? What is wrong with men? My Father, my God. I like words. There they are.